Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei
Saa chache mara baada ya Samia Suluhu Hassan kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chama cha ACT Wazalendo kinachoongozwa na Zitto Zuberi Kabwe kimetoa salamu za pongezi na hongera kwa mama huyo. Hongera Mama Samia, liunganishe taifa. Taarifa ya kaimu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Taifa juu ya kuapishwa kwa Mama Samia Suluhu Hassan kushika madaraka ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama cha ACT Wazalendo tunatoa pongezi za dhati kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kwake leo kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyefariki dunia juzi jioni Machi 17, 2021. Sisi ACT Wazalendo tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa heshima hii yenye dhamana kubwa na ya kipekee ya uraisi ambayo leo hii Machi 19, 2021 ameapa kuanza kuitumikia kwa kipindi cha takriban miaka 5 ijayo. Aidha, kiapo alichokula leo ni dhamana kubwa. Watanzania hususani wanawake tuna imani kubwa na yeye kuweza kuliponya taifa letu kwa kujenga na kutuleta pamoja kama taifa kwa kuongoza maridhiano ya kitaifa. Pia sisi ACT Wazalendo tumefurahishwa na hotuba ya Mama Samia Suluhu Hassan aliyoitoa leo baada ya kula kiapo chake. Tumeipokea hotuba hiyo kwa uzito wa kipekee pamoja na rai yake kwa vyama vya upinzani na Watanzania kuwa tushikamane, tufute machozi, tusahau yaliyopita. Mbali na hayo, sisi ACT Wazalendo tunaamini kuwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa kiongozi wa mfano ambaye atatuleta na kuongoza taifa letu kwa upendo bila kuwapo kando ya misingi ya katiba, sheria na utawala bora, sambamba na kushirikiana naye mema yaliyofanywa na mtangulizi wake na kurekebisha pale palipo na upungufu, ili kwa pamoja tuweze kusonga mbele na kujiletea maendeleo. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan, tunakutakia kila laheri. Hii imetolewa na Dori TJ Sem, kaimu mwenyekiti taifa ACT Wazalendo, leo Machi 19, 2021. Kutokea hapo hapo ACT Wazalendo, salamu nyingine za pongezi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan zimetolewa na ngome ya wanawake ya chama cha ACT Wazalendo, ambao wanasema ngome hiyo inatoa pongezi za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kushika nafasi hiyo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 77 kifungu cha 5 baada ya kifo cha Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na makubaliano hayo ya makabidhiano hayo ya madaraka kufanyika kwa njia za salama, amani na utulivu. Kwa niaba ya ngome ya wanawake taifa na mimi binafsi, tunapenda kuchukua fursa hii kukupongeza kwa kushika nafasi hiyo. Ni matarajio yetu wanawake wa ACT Wazalendo na Tanzania kwa ujumla kwamba utatekeleza majukumu yako kama rais kwa ueledi mkubwa, busara na hekima ili kuleta mabadiliko makubwa ya kisiasa, kiuchumi na kijamii nchini kwa kuijenga upya mifumo ya kisiasa, kiuchumi na kuimarisha na kusimamia vyema misingi ya haki za binadamu, utawala wa sheria, kusimamia vyema misingi ya haki za binadamu, utawala wa sheria, kuwaleta Watanzania pamoja na kuimarisha demokrasia kwa ujumla. Tuna imani utarejesha matumaini, furaha na kazi na bata kwa Watanzania wote. Tunakutakia kila laheri. Ngome imara, wanawake, mwanamke imara. Mkiwa Adam Kimwanga, mwenyekiti ngome ya wanawake taifa, ameitoa taarifa hiyo tarehe 19 Machi 2021. Aidha, leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amekula kiapo Ikulu Dar es Salaam na kupigiwa mizinga 21 kama rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, gwaride rasmi lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kuapisha lipo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.